Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, ni jioni nyingine njema tumeweza kuwa katika hii hali ya kujifunza maandiko, na tunawakaribisha katika nafasi ambayo tumepata ya kunena ama ya kuongea maandiko machache jioni hii ya leo. Ni siku kadhaa ambazo hatukuwa tukileta hii kipindi kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepuka, lakini sasa kwa nguvu za Muumba wetu Yahweh tumeweza kurudi na tutaendelea na kuwajulisha pia kujifunza juu ya maandiko ya Yahweh. Kwa hivyo tunaambia karibuni ndio tuweze kuendelea pamoja jioni hii ya leo. Tutanena machache sababu muda pia umeyoyoma kidogo na hatutaki kumalizia kama ni usiku sana. Kwa hivyo tunawakaribisha katika somo letu la leo, na somo letu la leo ni kuhusu ufalme wa tano na wa mwisho. Ufalme wa tano na wa mwisho. Sababu katika ulimwengu huu kumekuwa na falme nne ambazo zimeweza kutawala katika ulimwengu huu. Na wa sasa hivi tuko katika ufalme wa nne ambao ndio utamaliza ulimwengu. Kwa hivyo ufalme wa tano ndio tutajifunza, ndio tuweze kusikia ndio utakuwa ni upi na utakuwa wapi. Kwa hivyo tutasoma kitabu cha Danieli 2 mstari wa 44 na 45 ndio tuweze kujua kama Muumba wetu Yahweh ameweza kufafanulia watu ama kujulishana jambo kuhusu huu ufalme wa tano. Tutasomewa hicho kitabu ndio tuweze kuelewa kuhusu ufalme huu wa tano. Kitabu ni Danieli 2 mstari ni 44 na 45.
Danieli 2:44 na 45. Samahani. Ikasema, na katika siku za wafalme hao Yahweh wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Haya, tumeweza kusikia kwamba baada ya ufalme huo ama falme hizo nne ambazo zimeweza kutawala ulimwengu huu, Yahweh Muumba wetu atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa ama hautamalizwa milele. Ni ufalme ambao ni wa kudumu.
Tukiendelea inasema, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Ndio. Okay, tumeweza kusikia kwamba hata watu wengine hawataachiwa enzi yake. Kwa hivyo ni ufalme wa kudumu milele na milele. Tuendelee. 45.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu,
Kwa hivyo ufalme huo wa tano utavunja falme hizi zingine vipande vipande na kuziharibu kabisa.
na utasimama milele na milele.
Na huo ufalme wa tano utasimama milele na milele.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono,
Haya, kwa hivyo kuna jiwe ambalo linaonekana limechimbwa na sio kazi ya mikono ya mwanadamu.
na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma
Kwa hivyo huo ufalme utavujavuja hizo chuma,
na ile shaba na ule udongo na ile fedha
shaba na udongo na pia fedha. Kwa hivyo na ile dhahabu.
na ile dhahabu.
Kwa hivyo yes.
Basi Yahweh aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Kwa hivyo mambo ya ufalme huo wa tano huo umeweza Ufalme huo umeweza kuelezewa kimaandiko na tumesikia ya kwamba ni ufalme ambao hautaisha, utakuwa ni wa milele na milele. Kwa hivyo ufalme huo ni ufalme wa Yeshua, sababu lile jiwe ambalo limetajwa katika haya maandiko, tunajua lile jiwe ni Yeshua mwenyewe Mwokozi, ambaye ndiye atakuja ku reign katika huu ulimwengu. Kwa hivyo falme hizo nne ambazo tumetajwa, ile chuma, fedha, shaba na dhahabu, hizo ni falme ambazo zimewahi kutawala katika huu ulimwengu, na ufalme ambao tuko nao wakati huu ni ufalme wa nne. Wale ambao unakuja ni ufalme wa tano, na ndio huo wa Yeshua. Tukiendelea na kusoma maandiko, tukisoma kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 15, tutaweza kusikia ya kwamba ni nani atakuwa anatawala wakati huo. Ni nani atakuwa akitawala wakati huo katika huo ufalme wa tano? Ufunuo ni 11 mstari wa 15.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa
Ndio. Ndio. Haya, ufalme wa dunia umekwisha kuwa.
ufalme wa Yahweh wetu na Masihi wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Kwa hivyo ufalme huo wa tano utakuwa ni ya Yeshua mwenyewe na atamiliki milele na milele. Tukiongezea kitabu kingine cha Zakaria ni 14 mstari wa 9, ndio tuweze kuelewa zaidi ni nani atakuwa mfalme wa ufalme huo wa tano. Zakaria ni 14 mstari wa 9. Tusomewe.
Naye Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba Yahweh ndiye atakuwa mfalme wa nchi yote.
Siku hiyo Yahweh atakuwa mmoja
Haya, Yahweh atakuwa ndiye tu mmoja ambaye atakuwa akitawala
na jina lake moja.
na jina lake moja. Kwa hivyo hii ama haya majina ambayo yanatajwa mengi ya miungu mingi itakuwa hayatakuwa, sababu Yahweh mwenyewe juu yeye ndiye aliumba ulimwengu na nchi, ndiye atakuwa akitawala katika huo ufalme wa tano ambao maandiko yametuambia kwamba utadumu milele na milele. Tukisoma kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10, tutaweza kusikia kwamba huo ufalme utakuwa wapi? Utakuwa juu mbinguni ama utakuwa hapa tu nchini? Tutasomewa maandiko ndio tuweze kuelewa kama huo ufalme utakuwa juu mbinguni ama utakuwa hapa tu ulimwenguni huu ama duniani hii. Tutasomewa ndio tuweze kuelewa zaidi.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Yahweh kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Yahweh wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wanakisema nini? Ndio. Aha. Yes. Ndio. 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 Aha. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba maandiko yanatuambia eti mwenye maandiko yanasema aliweza kumnunulia Yahweh watu. Kwa hivyo ni mwokozi wetu Yeshua ambaye alikuja katika huu ulimwengu akafa, ndio sisi wanadamu tuweze kuokolewa kwa damu yake. Kwa hivyo yeye ndiye ameweza kununulia Muumba wetu Yahweh watu katika ulimwengu, na Yahweh atakuwa akiwatawala watu wakiwa katika hii nchi. Kwa hivyo ufalme wa Yahweh hautakuwa juu mbinguni kama vile watu wengi huwa wanasema. Ufalme utakuwa ni wa hapa tu, ulimwengu huu na duniani hii. Na tukiongezea kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 5, hao maandiko yatathibitisha zaidi ya kwamba ufalme utakuwa katika huu ulimwengu, lakini sio huko juu.
Tusome hicho kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 5.
Mathayo ni 5 mstari wa 5 ninasema,
Ndio.
wamebarikiwa wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Ndio. Kwa hivyo wamebarikiwa wale ambao ni
Wenye upole.
wenye upole wamebarikiwa, nao ndio watarithi nchi. Kwa hivyo hakutakuwa na kurithi huko mbinguni ama wapi. Wenye wapole watarithi nchi. Kwa hivyo hivyo ndivyo maandiko yameweza kutuelezea, na tukiendelea katika kusoma maandiko tutaweza kusikia kwamba wale ambao ni wenye haki watakuwa katika huu ulimwengu ama watabaki hapa ulimwenguni huu, ama kuna mahali pengine ambapo pametengwa ambapo wataenda. Tutasoma kitabu cha Danieli 7 mstari wa 27 ndio tuweze kusikia kama wale ambao ni wenye haki watakuwa ama watadumu hapa nchini. Danieli ni 7 mstari wa 27.
Na ufalme na mamlaka
Haya, ufalme na mamlaka, ukuu wa falme.
na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Haya.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Okay, sasa tumeweza kuelezewa ya kwamba ufalme utakuwa ni hapa tu katika hii dunia ama katika huu ulimwengu. Kwa hivyo hakuna mahali watu wataenda eti kumeandaliwa mahali ambapo watu wataenda eti huu ufalme utakuwa umejitenga kando. Hapana, ni katika huu ulimwengu ndivyo maandiko yameweza kutuambia. Na tukiongezea kitabu kingine cha Mithali 10 mstari wa 30, Mithali ni 10 mstari wa 30, tutaweza kusikia zaidi kuhusu hilo swali ambao linauliza ni kama wale ambao ni wenye haki watabaki hapa nchini ama duniani. Tusome hicho kitabu Proverbs 10 mstari wa 30.
Mwenye haki hataondolewa milele,
Haya, tumeweza kusikia kwamba mwenye haki hataondolewa milele.
bali wasio haki hawatakaa katika nchi.
Haya, wasio haki hawatakaa katika nchi. Kwa hivyo maandiko yameweza kutuelezea kinagaubaga ya kwamba wenye haki hawataondolewa katika nchi. Kwa hivyo hawatabaki hapa hapa tu katika hii nchi ama katika ulimwenguni. Kwa hivyo hakuna mahali special ambapo pametengwa ya wale ambao ni wenye haki, lakini wale wasio wenye haki hao maandiko yametuambia wataondolewa. Na tukiendelea kusoma tutasikia kwamba kama ile ahadi ya ufalme huo imetajwa wapi mara ya kwanza katika maandiko. Ahadi hiyo ya ufalme huo imeweza kutajwa wapi mwanzo katika maandiko? Tutasoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ndio tuweze kusikia kwamba hiyo ahadi imetajwa wapi mara ya kwanza.
Mwanzo ni 12 mstari wa 3 ukasema, nami nitawabariki wakubarikio,
Ndio. Haya, huyo ni Yahweh alikuwa anamwambia Ibrahimu atawabariki wale ambao watambariki.
naye akulaanie nitamlaani.
Haya, wenye ambao watamlaani atawalaani pia.
Na katika wenye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Okay, katika yeye Ibrahimu jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Kwa hivyo ni kupitia kwa Ibrahimu ambazo baraka zitafikia wale wengine. Kwa hivyo hiyo promise ama ahadi ya huo ufalme ilitajwa mara ya kwanza katika hicho kitabu ambacho tumesoma cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mahali ambapo Yahweh alimwahidi Ibrahimu ahadi hiyo, na hiyo ikawa jamaa wengine ama mataifa, watu wa mataifa watabarikiwa kupitia huyo mmoja na ndiye Ibrahimu. Pia tukisoma hicho kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka 16 tutasikia zaidi kuhusu hiyo ahadi ya Ibrahimu na uzao na imetajwa wapi. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka 16.
Mwanzo ni 13 kuanzia mstari wa 14 inasema, Yahweh akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Ndio. Aha. Yes. Aha. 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 Ndio. Ndio.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Kwa hivyo tumeweza kusikia zaidi kuhusu hiyo ahadi ambayo Yahweh aliweza kumwahidi Abraham, na tukasikia kwamba Yahweh alimwambia toka mahali ambapo amesimama aangalie huko upande wa juu, upande wa chini, mashariki na magharibi. Akaambiwa mpaka pale nguvu za macho yake zinafika kuona, hiyo nchi yote ndiyo yake, kwa hiyo na uzao wake. Kwa hivyo ahadi ya kurithi nchi ama ya ufalme kuwa hapa katika ulimwengu, hapo ndipo iliweza kutajwa mwanzo katika maandiko. Kwa hivyo ufalme wa Yahweh utakuwa tu ni hapa ulimwenguni, haitakuwa huko juu mbinguni, kama vile watu wengi huwa wanasema eti wao wataenda kuishi huko juu mbinguni. Kwa hivyo maandiko yanatuambia ama yanaongea juu ya kurithi hapa tu katika huu ulimwengu. Na tukiendelea katika maandiko tutaweza kusikia ya kwamba ni kwa nini hii ahadi ilipewa Ibrahimu. Kwa nini hiyo ahadi ilipewa Ibrahimu? Mwanzo, kitabu ni Mwanzo 26 mstari wa 4 na wa 5. Kitabu ni Mwanzo 26 mstari wa 4 na wa 5, ndio tuweze kusikia kwa nini Yahweh aliweza kumwahidi Ibrahimu hiyo ahadi.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote.
Ndio.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Ndio.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. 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 Okay, ni tumesikia ya kwamba sababu Yahweh aliweza kumwahidi Ibrahimu hiyo ahadi ni kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtiifu sana kwa Baba wetu Yahweh. Sababu amesema Ibrahimu amekuwa mtiifu kwake. Kwanza aliweka kushika amri zake, aliweza kuweka ama kushika hukumu za Yahweh, na pia aliweza kuwa alisikia sauti ya Yahweh na akaweza kuifuata. Na hayo yote yanaonyesha ya kwamba alikuwa mtiifu kwa Yahweh. Kwa hivyo pia sisi tukiwa watiifu kwa Baba wetu tutakuwa na haki ya kwamba tutakuwa ni warithi pamoja na Ibrahimu, sababu hiyo ahadi ilitolewa na ikasema kwamba mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu ama kupitia Ibrahimu. Kwa hivyo Tukimtii Muumba wetu Yahweh na tushike amri zake, hukumu zake na mambo yake yote, tutakuwa na uhakika ya kwamba tutarithi huo ufalme, ama katika huo ufalme wa tano, na ndio wa Muumba wetu Yahweh, tutakuwa na hakika ya kwamba tutakuwa ni warithi pamoja na wengine ambao ni wenye haki katika huo ufalme wa tano. Kwa hivyo tumeweza kusikia hayo yote na ni ukweli, sababu maandiko hayasemi hivi kesho alafu kesho ingine yanapindua ama linakuwa ni jambo lingine. Tukiendelea kusoma maandiko katika kitabu cha Mitume 7, Mitume 7 mstari wa kwanza mpaka huo wa 5, tutaweza kusikia kama Ibrahimu mwenyewe na uzao wake wameweza kupokea hiyo ahadi, ama Ibrahimu na uzao wake wameweza kupokea hiyo ahadi. Tutasoma hicho kitabu cha Mitume 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume ni 7 kuanzia aya ya kwanza.
Ndio.
Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo?
Yes.
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni.
Ndio.
Yahweh wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayo kuonyesha.
Ndio.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani.
Ndio. Yes.
Akatoka huko baada ya kufa babaye, Yahweh akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye, alipokuwa hana mtoto.
Okay, kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba hiyo ahadi ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Muumba wetu Yahweh, aliweza kuahidiwa hata kabla hajakuwa na hata mtoto. Kwa hivyo hiyo ahadi, tukiongezea hicho kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 13, tutaweza kufafanua zaidi ama tusikie zaidi kuhusu hiyo ahadi. Ndio. Waebrania 11 mstari wa 13.
Waebrania 11 aya 13 ikasema, hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Aha. Okay, tumeweza kusikia kwamba hao wote walikufa hata kabla hawakuweza kupata hizo ahadi ambazo Muumba wetu Yahweh aliwaahidia. Lakini wakakuja kugundua kwamba walikuwa tu ni wageni kama wapitaji katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ile ahadi ambayo bado inadumu hata kwa wakati huu ni ile ahadi ya uzima wa milele ambao sisi pamoja na wale ambao waliahidiwa kitambo hicho, hata kama akina Ibrahimu, tutaweza kurithi wakati ambao ufalme huo utakuwa umekuja, ama ufalme wa Yahweh ukiwadia ama ukifika. Kwa hivyo wale wote hata kina Ibrahimu na wengine walikufa kabla hawajapokea hiyo ahadi ambayo Muumba wetu aliweza kuwaahidia. Tutaweza kusoma kitabu kingine ndio tuweze kujua kama hiyo ahadi ilikuwa ni kwa Ibrahimu peke yake. Tutasoma kitabu cha Wagalatia ni 3 mstari wa 16. Kitabu ni cha Waibrania Ni Wagalatia 3 mstari wa 16, ndio tuweze kusikia ama kujua ya kwamba hiyo ahadi ilikuwa na ama iliahidiwa Ibrahim peke yake.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu
Kwa hivyo maandiko yametuambia kwamba ahadi zilinenwa kwa Ibrahim
na kwa mzao wake.
na kwa mzao wake.
Hasemi kwa wazao
Haya, kwa hivyo maandiko hayasemi kwa wazao
kana kwamba ni wengi,
kama kwamba ni wengi. Kwa hivyo sio wengi waliahidiwa hiyo ahadi.
bali kana kwamba ni mmoja,
Kwa hivyo hiyo ahadi ni kama iliahidiwa mtu mmoja tu
kwa mzao wako, yani Masihi.
kwa mzao wake. Kwa hivyo alikuwa anaongea juu ya Masihi. Kwa hivyo hiyo ahadi itaweza kutimia kwa wale ambao watamwamini Yeshua Masihi. Kwa hivyo hiyo ahadi ambazo Ibrahimu aweza kuahidiwa iliahidiwa uzao wake, na huo uzao ambao ni wake ni Yeshua mwenyewe, sababu Mwokozi wetu Yeshua ametoka ama alitoka katika hiyo lineage ya Ibrahim, Isaac na Yakobo. Kwa hivyo hiyo ahadi ni inclusive ya Ibrahim na uzao wake.
Okay.
Kwa hivyo wale ambao watarithi hiyo ahadi ni wale ambao watamwamini Yeshua, sababu Ibrahim alifafanua na akasema uzao wake, na Muumba wetu Yahweh akasema uzao wake, akimaanisha Yeshua mwanawe ama mtoto wake. Kwa hivyo tukiendelea katika maandiko tutaweza kusikia kama kuna uzao mwingine isipokuwa tu ni ile uzao wa Ibrahimu ambao utakuwa warithi katika ufalme. Tutajua ya kwamba kama isipokuwa tu ni ule uzao wa Ibrahimu, kuna wengine ambao hawatakuwa katika huo ufalme ambao wataweza kurithi, ama hawatakuwa katika hiyo lineage ya Ibrahim wataweza kurithi. Tutasoma hicho kitabu cha Wagalatia hiyo tu 3 mstari wa 28 na 29.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Masihi Yeshua.
Ndio. Yes. Ndio. Haya, tumeweza kusikia kwamba katika huu ufalme hakutakuwa na ubaguzi wa rangi. Hakutakuwa eti ni Myahudi ama ni Myunani ama iwe ni mwanamke, ni mwanaume, ni mwenye ako huru ama ni mtumwa, sababu wote wale ambao watakuwa wamemwamini Yeshua hao ndio watakuwa warithi, irrespective of mtu ni kabila gani, ni sura gani ama ni nini. Tuendelee mstari wa 29.
Na kama ninyi ni wa Masihi,
Haya, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba na kama sisi ama wale ambao watakuwa ni wa Masihi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Haya, maandiko yameweza kufafanua kabisa ya kwamba sasa hao ndio watakuwa ama hao ndio uzao wa Ibrahim.
na warithi sawasawa na ahadi.
Haya, na warithi sawasawa na ahadi. Na ahadi ni ile ambayo Ibrahim aliweza kuahidiwa, na tumesoma hicho kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3 na Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15 mpaka 16, tukaweza kusikia ya kwamba Ibrahim aliahidiwa nchi na akaambiwa asimame aangalie pande zote mpaka ambapo nguvu za macho yake itafikia, akaambiwa huo ndio utakuwa urithi wake. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamemwamini Yeshua, hao ndio watarithi, watakuwa warithi katika huo ufalme. Tunaweza ongezewa na kitabu cha Waefeso 3, tuongeze kitabu kingine cha Waefeso 3 mstari ni wa 5 na 6. Efeso ni 3, Waefeso ni 3 mstari wa 5 na 6. Waefeso 3 mstari wa 5 na wa 6 ndio tuweze kusikia zaidi kama wale ambao hawatakuwa katika hiyo estate watakuwa warithi wa huo ufalme ama wa hizo ahadi. Waefeso ni 3 mstari wa 5 na wa 6.
Waefeso 3 mstari wa 5 na 6 ikasema, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine,
Ndio. Haya, tumesikia hiyo imekuwa ni siri ambayo haijajulishwa wanadamu katika zama zile. Kwa hivyo ni siri ambayo imefichuliwa.
kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Masihi Yeshua kwa njia ya Injili.
Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Haya, kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba ni kwa njia ya Injili ambao mataifa wote wamekuwa ni included ama wamejumuishwa wawe warithi katika hizo ahadi ama hiyo ahadi, wale ambao kupitia neno ama kupitia Injili ambao wataamini, hao ndio watakuwa warithi katika huo ufalme ama katika hiyo ahadi ambayo Ibrahim aliweza kuahidiwa. Kwa hivyo tukiendelea tutasikia kwamba kama hiyo nini, kama huo urithi ni wa ile tu nchi ya Kanani ambayo Ibrahim aliweza kuambiwa atoke katika nchi ya baba zake aende katika nchi ambayo ataoneshwa na Muumba wetu. Itakuwa tu ni hiyo nchi ya Kanaan ama kuna lingine ambalo tutaweza kusikia katika maandiko? Na kitabu ambacho tutasomewa ni Mathayo 5 mstari wa 5. Mathayo 5 mstari wa 5.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Aya, heri ni wale ambao ni wapole ambao watairithi nchi. Kwa hivyo wale ambao ni wapole ndio watarithi nchi. Na upole sio ni kukaa tu na kunyamaza, sio huo upole. Wapole ni wale ambao watasikia injili ya Muumba wetu na waweze kuamini. Hao ndio maandiko yanaongea juu yake kuwa ni wapole. Tuongezee kitabu cha Warumi 4 mstari wa 13. Warumi 4 mstari wa 13. Tuongezee.
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake,
Haya, kwa hivyo ile ahadi ya kurithi ulimwengu ilikuwa ni ya Ibrahimu na uzao wake.
si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani.
Haya, maandiko yametuambia kwamba sio kwa sheria bali ni kwa haki ambayo aliweza kuhesabiwa. Sababu kuna kitabu kingine ambacho tumesoma hapo mbele tukasikia kwamba Ibrahim aliweza kupewa hii ahadi sababu aliweza kumtii Muumba wetu Yahweh, akaweka amri zake ama akawa akichunga zile amri za Yahweh na pia hukumu za Yahweh, na akawa mtiifu kwa Yahweh kwa ujumla. Kwa hivyo hivyo ndivyo maandiko yameweza kutuambia, na ndio maana Ibrahim akaahidiwa hiyo ahadi ya kuirithi nchi pamoja na uzao wake. Tukiendelea na maandiko tutaweza kusikia kwamba kama watumishi wa Yeshua ambao wengine sio waaminifu ama hawako na huduma nzuri ambayo wanaitoa, watapokelewa katika huo ufalme. Yaani wale ambao hawatakuwa watiifu watapokelewa katika huo ufalme. Halafu watakuwa ni watu wengi, watakuwa ni watu wengi. Tutasoma kitabu cha hicho cha Mathayo 25 mstari wa 28, 29 na 30, ndio tuweze kusikia ya kwamba wale ambao hawatakuwa waaminifu ama watiifu watapokelewa katika huo ufalme. Halafu wale ambao watapokelewa katika huo ufalme watakuwa ni wengi ama watakuwa ni wachache? Tusome kitabu hicho Mathayo 25 aya ya 28, 29 na 30.
Ikasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Ndio. Kwa hivyo kuna watu ambao walipewa talanta ndio waweze kuzifanyia kazi ndio ziweze kuongezeka.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa
Haya, mwenye kitu ndiye atapewa
na kuongezewa tele,
na kuongezewa tele ndio ziwe nyingi zaidi.
lakini asiye na kitu,
Haya, mwenye hatakuwa na kitu ama hatakuwa profitable katika kazi ya Muumba wetu,
hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
haya, mtu atampokonywa ama nyang'anywe, acha chenye atakuwa nacho kama hatakuwa a profitable servant. 30, 29 na 30.
Na mtumwa yule asiyefaa
Haya, kuna mtumwa ambaye hafai,
mtupeni mbali katika giza la nje,
huyo atatupwa huko nje kwa giza.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kwa hivyo huko itakuwa tu ni kilio na kusaga meno. Kwa hivyo wale ambao hawatakuwa watiifu ama hawatakuwa wenye haki, hao hawatapokelewa katika huo ufalme. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hawatakuwa warithi wa ahadi pamoja na Ibrahim. Na wale ambao watakuwa warithi pamoja na Ibrahim ni wengi au ni wachache? Tutasoma kitabu cha Luka 12 mstari wa 32. 32. Luka 12 mstari wa 32 ndio tuweze kusikia kama wale ambao watakuwa ni warithi ni wengi au ni wachache.
Luka ni 12:32 kasema, msiogope enyi kundi ndogo,
Ndio. Haya, kwa hivyo maandiko yametuambia ni kundi dogo tu ambao ndio watarithi.
kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Kwa hivyo Muumba wetu Yahweh ndiye ataona ni vyema kupea wale ambao ni wachache huwa ufalme ambao ni wake. Kwa hivyo wale ambao watakuwa warithi katika huo ufalme watakuwa ni wachache, sababu ni mapenzi ya Muumba wetu ambayo yatakuwa yakitimia ama yatakuwa yakifanya hao mambo yaweze kutendeka. Kwa hivyo wengi ndio watapotea na ndio watatupwa huko nje kwenye giza na watakuwa wakisaga meno sababu ya zile shinda ambazo zitakuwa. Lakini wale wachache ambao watakuwa ni watiifu na ni wenye haki, hao ndio watakuwa warithi pamoja na Ibrahim zile ahadi ambazo Ibrahim aliweza kuahidiwa. Kwa hivyo tukiendelea kama tunamalizia, tutaweza kusikia ya kwamba ama ile tahadhari imetolewa ni gani, ama tutasoma kitabu cha Luka 21 mstari wa 36. Luka 21 mstari wa 36 ndio tuweze kujua wale ambao ni wenye haki wanafaa kuwa wanafanya nini kwa sasa ndio waweze kuingia katika ule ufalme. Wale ambao ni wenye haki inafaa wawe wakifanya nini kwa wakati huu ndio waweze kuingia katika ule ufalme. Luka ni 21 mstari wa 36.
Basi kesheni ninyi kila wakati
Haya, maandiko yametuambia tukeshe kila wakati. Kwa hivyo ni kukesha kwa maombi.
mkiomba,
Ndio, tukiomba, tukeshe tukiomba.
ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea
Ndio, juu katika ulimwengu kutatokea mambo mengi ambayo yatakuwa ni ya shida, Na tukikesha katika maombi tutaweza kushinda hayo yote
Na kusimama mbele za mwana wa Adamu.
na tuweze kusimama mbele za mwana wa Adam. Kwa hivyo maandiko yametuambia ni tukeshe kila wakati kwa maombi, ndio tuweze kushinda yale yote ambayo yatatokea wakati huo, sababu maandiko mengine yanatuambia kutakuwa na shida ambazo pengine hazijakuweko tangu ulimwengu ukue. Kwa hivyo ni tukeshe tukiomba ndio tuweze kusimama hata mbele za mwana wa Adamu. Na hicho kitabu ambacho kinatuonyesha ama kinatujulisha juu ya zile shida ambazo zitakuwa ni kitabu cha Danieli 12 mstari huo wa kwanza. Tukisoma tutasikia kwamba kutakuwa na shida nyingi, hata zile ambazo hazijaweza kuwa hapo kabla.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Ndio. Okay, ni sawa sawa. Tumeweza kusikia kwamba kutakuwa na tabu na shida ambazo hazijaweza kuwa tangu nchi iweko ama ianze kuwa. Kwa hivyo tukikesha kwa maombi na wakati wote tutakuwa na hiyo nguvu hata na huo uwezo wa kusimama katika mbele za Muumba wetu Yahweh wakati ambao atakuja akiwa na Yeshua katika kureign ama kutawala huu ulimwengu. Kwa hivyo ufalme huo wa tano tumeweza kusikia juu yake, na tumeweza kusikia kwamba Yahweh ndiye atakuwa mfalme katika huo ufalme wa tano, sababu Yeshua ndiye lile jiwe ambalo lilionekana limechimbwa na sio kwa mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo huo ufalme ndio tunaongojea wakati wote unaweza kuja, sababu tunaona hata kwa ishara ambazo ziko katika ulimwengu mzima, na tukajua ya kwamba ni muda mchache sana ambao umebakia hayo yote yaweze kutimia. Kwa hivyo ni juu yako na juu yangu, msikilizaji wetu na mtazamaji, tuweze kukesha katika maombi na pia tuendelee kujitakaza ndio tuweze kuwa tayari wakati wowote. Hata Yeshua akija wakati wowote hatutakuwa na ile shida ambayo ni uoga ama mtu kushindwa atafanya nini, sababu Yeshua alisema atakuja kama mwizi wakati ambao hakuna mtu ambaye atakuwa akijua. Pia tukisoma kitabu cha Marko 13, Marko ni 13, nikimalizia Marko ni 13. Sasa hapa ni juu yangu na juu yako ndio tuweze kutafakari hayo. 13 ni Marko, haya ya 33 mpaka 37. Tuende polepole ndio tuweze kuelewa. Marko ni 13, mstari ni huo wa 33 mpaka 37.
Angalieni, kesheni,
Haya, angalieni, kesheni na kuomba pia.
ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia juu hatujui wakati ule lile jambo ama ile shida itakuwepo.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri,
Kwa hivyo tumepewa mfano. Ni kama mtu aliweza kusafiri akatoka kwake akaenda kusafiri,
ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri,
akaiacha nyumba yake. Haya, na watumwa wake akawapea amri, akawaambiaje?
na kila mtu kazi yake,
Na kila mtu kazi yake. Kama vile wewe kuna kazi ambayo umepewa, Mimi kuna kazi ambayo nimepewa na mwingine vile vile.
Naye amemwamuru bawabu akeshe.
Aya, na akamwamuru bawabu akeshe. Bawabu ni security ama security man mwenye anakaa kwa gate, akamwambia pia akeshe.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba,
Haya. Haya, kwa hivyo maandiko yanasema tukeshe sababu hatujui muda ambapo mwenye nyumba ataingia.
kwamba ni jioni
Haya, itaweza kuwa pengine ni jioni.
au kwamba ni usiku wa manane
Haya, usiku wa manane.
au awikapo jimbi
Haya, mkopo chini. Kwa hivyo ni masaa saa 9 hivi au asubuhi kama kumekesha.
au asubuhi, asije akawasili ghafula akawakuta mmelala.
Haya, kwa hivyo ndio Mwokozi aweze akaingia ghafla akute bado tumelala. Kwa hivyo ni kukesha tukiomba na pia kuwa macho wakati wote, isiweze kuwa wakati ambao mambo haya yote yatakuja kutimia yatatupata ghafla kama hatuko tayari. Kwa hivyo tukue tayari wakati wote ndio tuweze kuwa tukiomba pia tukitakazwa katika neno, ndio tuweze kusimama mbele za Muumba wetu wakati ambao atakuja kumiliki ama wakati ambao atakuwa mfalme wa huu ufalme wa tano ambao tunaongojea. Kwa hivyo ni juu yako, ni juu yangu tuweze kutii hayo yote na pia tukeshe kwa maombi wakati wote. Kwa hivyo ni shukrani kwa ule muda ambao tumekuwa nanyi, mkitutazama pia mkitusikiliza. Yahweh aweze kuwabariki na muwe na usiku mwema.